Ahlan wa sahlan na marhaba mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammed na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Na mpenzi mtazamaji, leo tena ni furaha na bashasha kuwa naye si mwingine ni Sheikh wetu Shk.Suleiman ambaye anatuelezea zaidi kuhusiana na swala zima la akhlaq. Na katika mada yetu ya leo tunaenda kuangazia ni yepi maadili mazuri katika dini au ni yepi maadili mazuri ambayo mtoto wa Kiislamu anapaswa kuyafata. Naam, bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Natumai mzima Sheikh.
Naam, alhamdulillah.
Karibu tena.
Nawe pia tutaraji mzima insha Allah.
Alhamdulillah.
Asante sana dada Haifa kwa kunikaribisha tena Katika studio hizi.
Karibu. Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala khairi khalqihi nabiyyi Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naam, dada Haifa, katika kipindi kilichopita tuliwahi kujadili maadili kwa ujumla na tukaeleza faida ya jamii kuwa na maadili.
Ndiyo.
Hii leo kama ulivyoashiria tutakuwa tukiangazia maadili mema. Yaani maadili yamegawanyika katika sehemu mbili kuu.
Naam.
Kuna maadili ima utayasifu kwamba ni mema na kuna maadili ambayo utayasifu si mema. Sasa maadili mazuri ni yapi? Na je, kuna maadili mazuri ama vipi? Kuna watu wengi wamekuja wakajadili swala hili hasatan katika zama hizi za kisasa. Wengine wakasema hamna maadili mazuri kabisa. Maadili mazuri ni yenye kumpa mtu manufaa.
Naam.
Yaani ikiwa utatenda jambo lolote alafu upate manufaa baadaye, unakuwa wewe ni nini? Una maadili mema.
Naam.
Wenyewe ni madhhabi ambao wanaitwa alghayatu tubariru alwasila, ama kwa kimombo tunasema the end justifies the means. Yani haiangaliwi wewe umefanyaje, inaangaliwa wewe umefikia wapi.
Ndio, wala hawaangalii mwanzo wako, wanaangalia vile utaishia.
Aha, na umefikia wapi.
Mm.
Mfano wewe lengo lako ni kupata senti, sasa ujikimu kimaisha. Sasa hawaangalii senti hizi unazipata vipi. Sawani umekwenda benki, umevunja, umeiba. Ukifikia mwisho wanasema ikiwa natija ulioifikia mwisho ni natija ambayo inakufaidisha, inakufeva, basi kitendo hiki chote kinakuwa ni nini? Ni sawa. Au tumesema ni ends justifies the means. Lakini katika Uislamu hauko katika madhehebu hii ya kwamba chochote utakachofanya kifanya bora ufikie natija ambayo itakuridhisha. La, wanasema kila kitu kina mwenendo wake yani. Ukweli lazima uwe ni mtu mkweli, lazima ufanye vipi, maadili mema ika subscribe ndio hivyo na ika prescribe. Na ukija kuangalia maadili mema ni yale ambayo mitume na manabii walikuwa wakifanya na ambayo imeashiriwa katika nini? Katika Qur'ani. Unapata Mwenyezi Mungu anasema mimi nawapenda watu fulani, mfano wasema kweli anawapenda. Kwa hivyo ukweli unakuwa ni sifa za nini? Za maadili mema. Na maadili mema ni ambayo ukiyafanya watu aghlabia, yani jamii, watu wengi isipokuwa wale ambao wana maradhi ya moyo, wataona jambo hili ni la sawa, umelifanya na wamelipenda.
Ndio.
Mfano nilikuwa kwenye basi hivi majuzi tu nimepanda basi na baadhi ya abiria walikuwa na mazungumzo fulani. Kasema hii leo siku hizi inatokea sana, mtu pengine anatuma pesa kwa mtu fulani, anakosea namba moja, inakwenda kwa mtu ambaye si mkusudiwa, sio? Sasa wengi walikuwa wakijadili pesa zile, je, unafaa kurudisha ama inafaa uwe navyo? Kuna baadhi wakisema kwamba la, hii sijamwibia mtu, amenitumia, hii ni riski yangu imenifikia.
Kweli.
Sasa akiona la, si sawa kumrudishia, ilhali wengi aghlabia, watu wengi wanakuambia la, kimaadili inafaa pesa zile ufanyeje, uregeshe.
Wengi wanasema hivyo. Ndio. Uregeshe.
Lakini ukiwa utakuwa katika madhhabu ya kwamba chochote kitakachonifikia kimenifikia, sijali imenifikia kwa mbinu gani, basi inakuwa wewe unahesabu kwamba ni vizuri imenifikia. Wengine wakisema hata ni Mungu amenikumbuka. La, Mungu akukumbuke njia hiyo, ni mtihani Mungu anakupa.
Kabisa. Kweli.
Sawa. Sasa wengi wanashindwa katika jambo hili, na maadili mema ni hayo ambayo tumesema ya kwamba aghlabia mujtama huwa wanaona ulichokifanya ni nini, ni kizuri, lakini kile ambacho wewe mwenyewe unaweza ona kwamba mimi nimefanya lakini nimefaidika, lakini mujtama ukiulizwa, je, swala hili ni sawa ama si sawa, Watasema la, si sawa.
Ni sahihi. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe unaposema kwamba mimi nimemulikwa na tochi ya Mungu kwa ibara zetu, leo wewe ukikosea ukituma kwa mtu mwingine utataka akurudishie, sio?
Mm. Mm.
Utataka piga simu kila saa na nini, usiseme kwamba Mwenyezi Mungu amemulika yeye tochi.
Ndiyo.
Unaona kwa nini? Kwa sababu ni uovu, si mwema. Basi maadili kama haya ndio Mwenyezi Mungu aliochagua mitume wake na kuwatimiliza.
Ndiyo.
Akaangalia mmoja baada ya mwingine, ni nani aliyekuwa mbora zaidi katika maadili, akamfanya yeye ndo mtume katika kila zama.
Mm.
Kwa hivyo Mtume Muhammad akawa yeye ndo mbora katika maadili, akafanywa ni mtume wetu ili tuweze kufanya nini? Kumuiga.
Kumfuata.
Na Mtume Musa katika zama zake alikuwa yeye ndo mbora kimaadili ili watu waweze kufanyaje?
Kumuiga pia.
Kumuiga pia. Na utakuja kupata hata katika visa vya mtume ambavyo vipo katika Qur'ani, utaona ni jinsi gani mitume wamesifika kwa maadili ambayo ni maadili mema.
Mm. Mm.
Unaona, mwanzo ukiangalia kuanzia kwa subra ya Nabii Ayub, Nabii Yaqub ni jinsi gani aliweza kusubiria, Nabii Yusuf ni jinsi gani alikuwa ni mkarimu na msamehevu kwa ndugu zake waliofanya ya kufanya. Yani ni mambo mengi ambayo tunaweza kujifunza kutoka kwa mitume na tukaona ni kwamba ni nini, ni maadili mema.
Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Kuna riwaya ambazo zimekuja ningependa kuzisoma,
Mm.
zinaashiria ubora wa mtu kuwa na nini, na akhlaki nzuri au maadili mema, ili kumpa Muislamu kama shauku yani na kumsukuma mbele katika swala hili.
Na maadili mema. Mm.
Bwana Mtume anasema, na Imam Bakir imepokewa, ina akmala almu'minina imanan ahsanuhum khulqan, yani yule ambaye ana imani kamilifu zaidi.
Mm.
Ukitaka kujua mtu mwenye imani ambayo imetulia na ni kamili, ni mtu ambaye ana nini? Ana maadili mema.
Ana maadili mema.
Lakini ukiwa wewe ni Muislamu na uone maadili yako hayajakwenda sawa, jua kwamba imani yako haikufanya nini?
Haipo sawa.
Haikukamilika.
Mm.
Naam. Waqala alayhi salam, na katika riwaya nyingine pia ambayo imepokelewa kutoka kwa al-Imam Sadiq anasema, ma yuqaddimu al-mu'minu ala Allah ta'ala bi'amalin ba'da al-fara'idhi ahabbu ila Allah ta'ala min an yas'a an-nasa bikhulqihi. Anasema muumini hafanyi kitendo kingine ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu zaidi baada ya faradhi. Faradhi ni hizi wajibat, ya kwamba anaswali, anafunga, anatekeleza ibada zake zote.
Anafunga. Mm.
Sasa kitendo kipi kinafurahisha Mwenyezi Mungu zaidi baada ya hapo? Ni mtu kuona nini na muamala mwema na nini na watu, kuishi nao kwa tabia nzuri.
Mm. Kwa tabia njema.
Unaona, mtu ukiwa na tabia nzuri watu wenyewe wanatamani yani kuwa karibu na wewe, lakini ukiwa ni muovu wa akhlaki, kila mtu atajiweka mbali.
Wanafurahia pia kuwa karibu na wewe. Mm. Kila mtu anataka kujiweka mbali. Mm.
Kwa hivyo wanasema muumini, ikiwa kweli wewe unamtaka Mwenyezi Mungu akupende ama ufanye mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayopenda zaidi baada ya ibadat, ni kwamba ufanye nini? Uwe na nini, na maadili mema. Mala asafi shadid, siku hizi unapata wengi katika Waislamu pengine wanafanya ibada kisha hizo ibada pamoja na faraidh, baada ya hapo hawatengezi nini, miamala yao iwe ni mizuri. Unapata paka baadhi ya watu wanachukua kama ngao, kwa nini wao wasitekeleze ibada? Wanakuambia fulani, mbona hutekeleza ibada fulani, lakini maadili yake ni kadha na kadha.
Mm.
Akijitetea saa zingine, bora mimi ambaye si swali, lakini sichukui vitu vya mtu na vitu kama hivyo.
Ehe. Kweli.
Hiyo ni kwa sababu wewe unapokuwa unatekeleza ibada unatakiwa, yani umechukua umekuwa wewe pia ni nini, ni kiigizo cha jamii. Wewe umechukua kutoka kwa Mtume, Mtume anakuwa yeye ndo kiongozi wetu, na sisi wengine watu wanachukua kutoka kwetu.
Mm.
Unakutana na mtu anakuambia mara nyingi, wakati wa kina baba zetu, nimeona wengi ambao wamekuja wakasilimu. Nikiuliza huyu alisilimu vipi katika zama hizo, si kwamba alikuwa anahubiriwa sana ama anaambiwa Uislamu ni hivi. Anakuambia mimi niliishi tu nao nikaona jamaa wana muamala mzuri, wamenikaribisha kama mwenzao, wakipika vyakula vyao huniletea mimi, hawajanibagua, hawajafanya nini.
Mm.
Nikaona binadamu inafaa afanyeje, aishi hivi.
Mm.
Kwa hivyo kwa kuwa na tabia nzuri, unakuwa wewe pia unawalingania watu katika Uislamu.
Na mtu yote ambaye anafanya mtu mwingine asilimu, ima ni kwa mienendo yake au ni nini, au yeye ndo sababu ya mtu kusilimu, unaambiwa anapata thawabu yake ni bora kushinda yale yote ambayo yameangaziwa na jua kutoka kuchomoza kwake mpaka kutua. Yani ni bora kushinda dunia nzima na yaliyomo. Sasa ndo Imam Sadiq pia anasema kun du'atan lana bighairi alsinatikum, kuweni ni walinganizi katika jambo hili la Uislamu, kuwalingania watu waje wawe ni Waislamu bila kutumia ndimi zenu. Sasa bila kutumia ndimi ni vipi? Ni kuishi na watu kwa wema, ni kuonyesha nini?
Kwa wema.
Maadili mema. Na riwaya bado ni nyingi. Hii inaonyesha tena thamani ya mtu kuona hulki nzuri. Inasema inna Allaha ta'ala la yu'ti al-'abda min ath-thawabi ala husni al-khulq kama yu'ti al-mujahid fi sabilillah. Naam, ya kwamba Mwenyezi Mungu mtu mwenye tabia njema anampa thawabu kochokocho mithili ya thawabu anaopatiwa nani? Mujahid, mtu aliyetoka kwenda kupigana fi sabilillah. Mujahid, angalia juhudi zote anazozitoa na yote anayokufa katika jihadi, tunasema amekufa shahidi.
Shahidi.
Yani mtu huyu anaingia peponi bila hisabu. Sawa, mtu huyu anakuwa ni hai pamoja na kwamba amefariki, unakwambia yuko hai na Mwenyezi Mungu anamruzuku. Ona vitu hivi vyote Bwana Mtume anasema ikiwa unataka kufikia vitu hivi kwa wepesi zaidi ni wewe kuwa na nini? Na akhlaki nzuri.
Ndiyo.
Na riwayat bado ni nyingi, ikiwa tuna muda tunaweza tukasoma baadhi tena.
Ndiyo. Tunaweza soma baadhi kadhaa kabla tuende mapumziko, ili tutakaporudi tuangazie faida zake, faida ya kuwa na maadili mema ni nini, tujue zaidi ndani.
Na Na Bwana Mtume anasema albirru wa husnul khulq ya'murani ad-diyar wa yazidani fil a'mar, ya kwamba mtu kuwa na tabia nzuri, hii inaonyesha pia fadhila na pia inaweza ingia kuonyesha katika umuhimu wa mtu kuwa na tabia nzuri, inasaidia wapi na nini. Hii pia inaweza kuingia hapo tukajadili pia katika kipindi cha pili, ya kwamba inatengeza nyumba, yani zinastawi, zinaimarika na inazidisha katika umri.
Naam. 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 Ndiyo.
Ikiwa sisi tumekadiriwa kuishi umri fulani tu, lakini kwa mtu kuwa na akhlaki njema, Mwenyezi Mungu anamzidishia katika nini? Katika umri wake unaongezeka.
Maana utakuta wengi, mfano mtu umetenda wema, umefanya mema, hujamkosea mtu.
Naam.
Kama umemkosea mtu naomba msamaha, Mwenyezi Mungu, utakuta yule mtu anakuombea dua, Mwenyezi Mungu akuruzukie upate umri zaidi, uzidi kutenda mambo mema.
Naam. Naam. Lakini kinyume chake ukiwa ni mwovu, watu wanaomba uondoke, kwa sababu utaondoka lini bana, tupumzike, sio?
Watu wanakuambia huyu Mungu utamtoa lini huyu? Naam.
Naam, inshallah.
Shukran sana Sheikh. Katika hii awamu ya kwanza umeweza kuelezea vizuri kuhusiana na yepi maadili maovu haswa, yepi maadili ambayo yani umeweza kuelezea maadili mema ni yepi, kunradhi.
Naam.
Na nadhani mpenzi mtazamaji atakuwa ameweza kufaidika kupitia hiyo awamu ya kwanza, kwa sababu umeweza kuelezea jinsi maadili mema ukatoa na hadithi zake, na katika awamu ya pili tutaweza kuangalia faida za kuwa na tabia njema au maadili mema.
Inshallah. Naam.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza umeweza kufaidika na Sheikh Suleiman ambaye ameweza kutuelezea zaidi maadili mema ni yepi, kusema ukweli, usiwe muongo, uwe mtu mwema katika jamii, na pia ameweza kutuelezea faida kidogo, na pia katika awamu ya pili tutaweza kuongezea zaidi faida zake ili uweze kufahamu mpenzi mtazamaji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza Sheikh Suleiman ameweza kutuelezea maadili mema ni yepi, na katika awamu ya pili mpenzi mtazamaji, tutaenda kuangazia faida za kuwa na maadili mema. Ndio unapaswa kufahamu wewe mpenzi mtazamaji, popote ulipo, au uko na ndugu nyumbani, unamuelezea yepi maadili mema ambayo yataweza kumsaidia katika maisha ya sasa na pia maisha ya baadaye. Bismillah.
Naam, ahsantu sana dada Haifa.
Naam.
Naam, dada Haifa, asante sana kwa kutukaribisha tena katika awamu hii ya pili.
Karibu, naam.
Naam, kama riwaya tulivyoisoma ya kwanza tulisema inaashiria pia ni jinsi gani mtu anapata faida ama faida zinazopatikana kwa mtu kuwa na nini, na akhlaki njema.
Naam. Akhlaq.
Riwaya hiyo ambayo tuliitaja ni kwamba inaimarisha yani nyumba, yani inastawisha yani mahusiano ambayo yapo. Haya inaweza kuwa ni mahusiano baina ya baba na watoto,
Ndiyo, ama watoto wenyewe kwa wenyewe.
watoto wenyewe kwa wenyewe, baina ya mume na mke, baina ya mtu na ndugu yake.
Naam. Ndiyo. Naam.
Kila akhlaki inapokuwa nzuri ndo nyumba inavyozidi kustawi.
Ndiyo.
Sawa? Waila ikiwa mumeo ama mkeo ni mtu ambaye ana nini, ana tabia zisizoridhisha, mara nyingi unapata mtu hata anahofia kurudi nyumbani, sio?
Zisizopendeza. Kweli.
Ama pengine baba akija na muamala kama wa simba, watoto wenyewe wanaomba baba asije.
Kelele. Ehe, kweli hutokea kwa sababu familia nyingi utakuta mzazi akizidi kuwa ukali zaidi, haswa utakuta watoto ni wale wenye hofu, hawawezi hata kufuata kwamba baba, mimi nina mahitaji fulani, kwa sababu labda wakikufuata ushaanza kelele, na yule mzazi umemfuata unamwambia baba, sina pesa kitu fulani, anakuambia mimi sina pesa, tena kwa ukali.
Unaona? Naam, naam. Mhm. Naam. Mhm. Ushaanza na mhm. Mm. Ashaanza kukaribia, unaanza kumwambia stori za Ruto na siasa, yeye anashindwa mambo haya yanatokea wapi?
Ah, ndo hivyo bwana. Waambia sasa hii maisha ya sasa, yeye mtoto hawezi fahamu hilo, kwa sababu anajua mimi ninapohitaji usaidizi wangu baba yangu ama mamangu ndo msaada.
Mm. Aha. Mhm. Naam.
Na mzazi anapokuwa katika njia ya kwamba hamsaidii mtoto, unamkaripia mtoto, ndio uchumi unaenda vile utakavyoenda.
Mhm. Naam.
Mwisho wa siku tunakubaliana na matokeo.
Aha. Naam. Wayazidu fil a'mar, tukiendelea na riwaya hii, hii ina nukta nzuri sana na huongeza katika umri.
Na. Na.
Hii uliashiria mwanzo ya kwamba yani baba ukiona muamala mzuri na watoto wako, watoto wanaomba Mwenyezi Mungu huyu baba awe atubakishie na huyu baba, sio?
Kweli. Mpe umri mrefu. Kweli.
Wanafurahia. Ukiona mke mzuri unasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu umenipa huyu mke nitunzie.
Kweli.
Na mume pia akiwa mzuri kila siku, yule mama atakuwa anaomba dua. Bal kuna swala hili la kuunga udugu, kuunga udugu.
Ndio. Wakati ni kabla hujaendelea, ni kitu ambacho sasa hivi ukiangalia familia nyingi zina kule kukosana.
Naam. Mhm. Naam.
Na katika ile swala la udugu wengi huwa wanahofia ili mimi siwezi enda wa kwanza kuunganisha koo.
Naam. Aha.
Maana Mtume nadhani pia ana riwaya yake kuhusiana na kuunga koo na umuhimu wake.
Mhm. Naam. Naam. Na riwaya ni nyingi sana, riwaya ni nyingi, bali kuunga koo, kama tutakuja kuangalia pia kule kuna bahthi hizi ambazo tulisema ni hukuk na wajibati, lakini kugusia tu ikiwa hatutaweza kufika ni kwamba pia pamoja na kwamba inaongeza yazidu fil amar, inaongeza pia katika umri.
Ndiyo.
Na pili, yani ukitaka wewe uongezewe umri kuwa sawa na nini na ndugu zako, kuwa sawa na jamaa zako wa karibu, na pia inafungua riski.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli.
Unaona, inafungua riski ni vipi? Kuna maulamaa wataweza kueleza baadhi. Ikiwa mfano uko sawa na mimi na mimi ni ndugu yako, kesho nimekwenda nje nikasikia kuna mtu anataka kufanyiwa kitu fulani, kazi fulani ambazo mimi najua wewe una ujuzi nao.
Ndiyo. Ndiyo. Hakika.
Sawa, kitu cha kwanza nitafanya nitakurecommend.
Utafikiria yule ndugu yako.
Niseme kumbe unataka mtu fulani afanye vipi? Mimi namjua mtu. Ya, shika namba ya hii umpigie, atafanya nini? Lakini wewe fikiria ikiwa ndugu hawa wawili wamekosana, hamuelewani, ndio utakuwa mtu wa mwisho kukufikiria, sio?
Mmekosana, mwelewani. Ndiyo. Kweli. Kweli.
Japo kuwa ni hivi na vile. Sasa inaongeza katika riski na pia katika nini, katika umri.
Katika umri.
Na pia katika umri unakuja kupata mfano leo umekuwa mgonjwa, ikiwa hauna uhusiano mwema na watu wengine, unapata tabu hata kukulipia bili ya hospitali.
Kweli.
Jamaa fulani ni mgonjwa, aha, wanasema huyu jamaa hata akipona akija hapa ni kutuudhi kila siku.
Kwa sababu muamala wako na wao mtu utakuta kabisa.
Naam, lakini ikiwa wewe ni mtu mzuri, wanafanyaje? Wanakwenda mbio kufanya sa'i ya kwamba jamaa fulani yapone, jamaa fulani yatoke, kila mtu anataka kuona umefanyaje, umetoka.
Limenikumbusha swala zima la wazazi katika nyumba ama mzazi mmoja akiondoka.
Mhm. Naam. Mhm.
Mfano ulikuwa ni mzazi ambaye mwenye kelele, hauna muamala mzuri na mkeo wala watoto wako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unakuta hata ukiondoka wale watoto ni kama huwa wanafurahi.
Mhm. Naam.
Wanakuambia baba ameondoka leo, angalau tutakaa na amani.
Yani hawahisi kabisa kule kutokuwepo kwako tena ndo furaha ndo idi kwao.
Kabisa. Yani hawana tatizo.
Naam.
Na utakuta pia upande mwingine, wakati mzazi ana muamala mzuri na familia yake na mke wake na wanawe, siku akiaga dunia wale watoto hulia sana, kwa sababu wakiangalia hatuwezi kuwa na baba kama huyo, ametuangalia, ametusikiza shida zetu.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Ndio hivyo. Mhm. Naam. Naam, kwa hivyo muamala mzuri, faida ya kwanza ni kama tulivyohitaji. Faida ya pili inakuja pia katika riwaya ambayo inasema in shi'ta an tukram, ikiwa unataka uheshimike au watu wa kuheshimu, falin, basi kuwa ni mtu laini kwao.
Ndiyo.
Naam. Na inaendelea wa in shi'ta an tuhan, Na ikiwa unataka yani ufanyiwe vitendo vya kukuudhi, yani uudhiwe, usiheshimiwe na watu, basi fanya nini?
Ndiyo. Mm.
Fakhshin, kuwa mkali kupita kiasi.
Kweli. Kweli.
Unaona, kuwa laini ni miongoni mwa sifa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alikuwa ni mtu mpole, mkarimu, yani sifa hizi.
Mkarimu.
Na Mwenyezi Mungu anasema walau kunta faddan ghalidhan anfaddu min hawlik, na lau ungekuwa wewe ni mtu mkali mkali, mtu mwenye hasira hasira, mtu sijui kunafanya fanya nini, watu wote wangekutoroka, sio?
Mm. Kweli. Eh.
Lakini kwa maadili yako mema, wewe ni mpole. Mtu akiwa na matatizo yake, mtu wa kwanza anafikiria ni nani? Ni Bwana Mtume.
Ndiyo.
Sasa mtu akiwa na matatizo yake yoyote anamkimbilia nani? Bwana Mtume, kwa sababu anajua huyu atanisikiliza, huyu ni mtu mpole, ni mtu mkarimu.
Bwana Mtume. Mm. Mm. Mm.
Ndio ile katika nini wanasema katika aya, kuna baadhi walifika wakamuita udhun, ya kwamba yeye ni nani? Ni masikio, yani ni kwa ibara ya kwamba yeye ni mwingi wa kusikiliza, yani matatizo ya watu, ni mwingi wa kuwasikiliza watu.
Ndiyo. Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu anawaambia waambie kwamba udhunu khairun lakum, ya kwamba kupata mtu ambaye anawasikiza nyinyi, ambaye hawapeleki mbio, ana time, ndo kheri kwenu nyinyi.
Ni kheri sana. Mm.
Hebu wefikirie ingekuwa unapata mtume ambaye ni busy na hana time kama sisi, ukiwa na matatizo yako na
Maana siku hizi utakuta mtu yupeleka matatizo yake kwenye mitandao.
kwenye mitandao ili watu wa comment.
Ile kukaa nyumbani pamoja kama vile zamani ilivyokuwa hakuna siku hizi.
Aha, hamna. Mhm.
Utakuta wengi sasa hivi wakikaa na mtu akiongea, inakuwa kila mtu yuko kwa simu yake.
Mhm. Mhm.
Hakuna ajulia naye hali ni nani, hakuna anajua huyu endelea vipi.
Naam. Mhm.
Sasa hata ile nidhamu katika nyumba inapotea.
Na unakuja kukuta yani simu hizi zimeharibu nyumba ni kwa kuwa watu wengi hawajui ni lini mnapaswa kutumia vifaa hivi na ni lini.
Mm. Kweli. Mm.
Mfano umeweka kikao na watu na nini kwenye mkutano, alafu watu wakikaa unaanza kutumia nini?
Unaanza kutumia simu.
Unaanza kutumia simu, watu wataona bana, kikao hiki hakina faida, kwa sababu ungekuwa kina faida ungekuwa umeweka simu yako wapi?
Hakina faida.
Kando.
Mm, kando.
Nyumbani ni vile vile.
Mm.
Kuna masaa ambayo nilishawahi kupewa usia na rafiki yangu mmoja, na usia wenyewe niliona ni mzuri, kwamba kuna baadhi ya saa weka kabisa vifaa hivi viwekeni kando.
Ndiyo. Mm. Mm.
Mfano kipindi ambacho mnakula kama familia, simu ziwe kando, ziwe mbali kabisa, kwa sababu huo ndio muda ambao familia utapata we baba ujue watoto wako wamepitia nini, wewe mwenyewe utapata wasaa wa kuzungumza na mkeo, mkeo atakueleza siku yake ilikuwa vipi, na kwingineko ni chumbani.
Kabisa. Mm. Mpo pamoja. Mm. Kweli. Naam. Mm.
Unaona, unapoingia chumbani, chumba cha kulala, simu pia ziwepo, hata ikiwezekana ziwe zinakaa barazani.
Kando. Ndio maana wengine kabisa, wengine ukifika usiku, haswa wale wanaotoka kazini, wengi hupenda kuweka simu zao silent kwa sababu si ngumu uwapate, maana muda mwingi ni muda wa kupumzika, angalau mtu amechoka kazini, anahitaji kuongea na mwenzi wake, sasa inakuwa ni kitu kigumu.
Mm. Naam. Mhm. Mm. Mhm. Naam. Mhm. Mm. Tunashukuru siku hizi simu zenyewe zina sifa za do not disturb. Unafinya, unaiweka kule na unaendelea na maisha yake.
Unaweka airplane mode, hakuna.
Aha.
Ndio.
Wa ila unapata kweli wewe unaishi na watu, unaishi na watoto wako, unaishi na mkeo, lakini kila mtu anaishi maisha yake kivyake, kwa sababu maisha yao yote yanakuwa ni wapi?
Kweli.
Kwenye mitandao ya kijamii.
Haswa.
Sasa lakini ni jambo ambalo linafaa tufanye nini? Turekebishe. Sisemi kwamba mitandao ya kijamii ni haramu na nini, inabidi tuwe na ujuzi wa kufanya nini, wa kutumia.
Turekebishe. Mm. Naam.
Na Bwana Mtume anasema ukitaka uheshimiwe, kuwa ni mtu mpole kwa watu, mtu laini kwa watu.
Mm. Mm.
Watu watakuheshimu kwa nini? Kwa sababu watakuwa wakitaka chochote kutoka kwako, ama wakiwa na matatizo yao watafanyaje?
Watakuwa rahisi sana kukufuata.
Lakini ukiwa ni mkali hutoheshimiwa, na kama ni baba ndio utaogopwa, lakini heshima haitokuwepo.
Kweli. Mm. Kweli.
Ni wangapi wanaomba watoke tu, watoke, anasema natamani mimi pia nifikishe miaka 18 ama mingapi nitoke hapa.
Nitoke, niende nikae kwangu kwa sababu ya kuchoka na zile kelele katika nyumba.
Kwa nini? Aha, si kwamba anakuheshimu.
Mm.
Na unapata hata baadhi ya walimu ni wakali sana kwa wanafunzi, mpaka mwanafunzi anaweza akawa anapitia matatizo asifanyaje.
Ndio. Sisi wasiongee.
Ukiangalia kesi hizi za suicide, waliyadh billah, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo, ni kwa kuwa mara nyingine sisi wazazi au walimu tunakuwa ni wakali kupita kiasi.
Atuepushe na nini? Hatuwapi watoto masikio. Mm.
Kwa hivyo mtoto anaweza kuwa amefanyiwa kitu au kitendo kibaya kule nje, akaona nikimwambia mzazi wangu na yeye pia atafanyaje,
Atakuwa mkali.
atakuwa mkali na yeye.
Mm.
Sasa anaona solution ambayo imebakia ni yeye afanyeje?
Aondoke, Maana amechoka.
Aondoke ulimwenguni. Kwa hivyo ukali kupita kiasi sio nini? Sio suluhu.
Sio mafunzo.
Na si kwamba ukiwa mkali ndo watoto wangu wananiheshimu kwa nini? Kwa nini ni kama simba? La, sio heshima ile, ni nini? Ni kuogopwa. Sasa na mtu ambaye anakuheshimu ni mtu ambaye anajua kwamba mimi huyu naweza kumwambia mambo yangu yote, naweza keti naye, na ndo tutakuja kuangalia katika muamala kati ya mzazi na mtoto inafaa iweje muamala kati yao, muamala kati ya mtu na mkewe. Unapata mke amepata na matatizo lakini hawezi kumwambia mumewe, na haya ni baadhi ya masuala ambayo yanachangia ndoa kufanya Kuharibika.
Kuharibika.
Kwa nini? Sababu unampata mtu pengine mwanamke au mke amepatwa na matatizo, lakini matatizo yake wewe humpi masikio. Akianza kuzungumza unamwambia wewe nenda, mimi ni mtu niko busy, nimechoka zangu nakwenda kulala. Yale maneno si kwamba yamekwisha,
Yamebakia kwenye roho.
Yamebakia, na yeye atakuwa anatafuta sehemu ya kufanyaje, Ya kutoa.
Ya kutoa. Ndio utakuta mzazi anatoka na hasira zote anaenda kumtupia mtoto.
Ima atamtupia mtoto au atapata mtu kwenye mitandao ya kijamii yao yako tayari kumsikiliza. Kwa hivyo unapata wewe huku hutaki kumsikiliza mkeo, lakini ana chat mpaka saa 8 ya usiku.
Kweli.
Kwa sababu amepata mtu anafanyaje?
Anamsikiza.
Aha.
Na wanavyosema wanawake wanataka sana watu wa kuwasikiza.
Kesho kesho kutwa nini Kesho kesho kutwa ndoa inafanyaje?
Inaharibika.
Inaharibika. Kwa jambo dogo tu ambalo wewe unaweza keti ufanyaje?
Usuluhishe.
Usuluhishe kwa kumsikiliza na kutokuwa mkali kupita kiasi.
Naam.
Hizi zote ni miongoni mwa nini? Mwa natija au faida ya mtu kuwa na nini?
Na faida.
Na maadili mema.
Maadili mema. Naam.
Na utakuja kuona katika historia ya mitume, ikiwa utakuja kupata wasama katika kipindi kitakachofuatia, tutaweza kujadili ni jinsi gani muamala wa Bwana Mtume ulikuwa ni mzuri, tukiangalia mifano katika maisha yake, na ni kwa nini mitume ni lazima wawe na akhlaki njema.
Naam. Naam. Ndiyo.
Kwani wasipokuwa nayo itakuwaje? Inshallah tutakuja kujadili pia utapata wasaa.
Shukran sana Shk.Suleiman kwa kuweza kutujadilia ama kuweza kujadili kuhusiana na faida za kuwa na akhlaq njema na maadili mema, kwa sababu tunaelewa jamii yetu ya sasa hivi ni wengi ambao washasahau.
Naam.
Wanasema watu wa zamani walikuwa wanaangalia sana maadili kuliko watu wa sasa. Kama unavyosema ama kama tulivyosema, mitandao imechangia pakubwa pia kupoteza ile maadili ambayo tulikuwa nayo zile enzi zetu. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili kupitia Sheikh Suleiman umeweza kuelewa faida za akhlaq ni zipi, faida za kuwa na maadili mema ni yapi. Na mpenzi mtazamaji, natumai utayatilia maanani na kuweza kujielimisha wewe mwenyewe ama kuelimisha jamii kwa ujumla kuhusiana na faida za kuwa na akhlaq njema. Na kwa hayo machache, mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa nikukwambia maasalam.